Kwa upande wangu namshukuru Mungu niko poa. Sijajua kwako wewe, ila ukimwamini nahisi nawe pia utakuwa poa. Asante kwako wewe unaendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tunaendelea na simulizi yetu nzuri, Uko Wapi Mama? Baada ya kumaliza sehemu ya 17, tunaendelea na sehemu ya 18 ili kufahamu mamake Dickson ni yupi na yuko wapi na kilichopelekea mpaka babake kumchukua kwa mama yake akiwa bado yuko mdogo. Jina la simulizi Uko Wapi Mama, sehemu ya 18. Asante na tunaendelea. Karibu. Safari ya kurudi nyumbani ikaendelea, ila kila mtu akiwa na mawazo yake. Hapakuwa na furaha toka tukae nyumbani kwa Dickson, japo kila mmoja alijitahidi kuleta matani, lakini ni kwa muda. Mara nyingi huzuni utawala ndani ya nyumba hiyo. Mlio wa simu ulisikika. Sikuchelewa, nikaitafuta kuangalia ni simu ya Dickson. Nilichukua kisha kumpelekea. Alipokea na kuanza kuongea na simu ile. Sikuweza kuelewa chochote tofauti na dadi, kwani aliongea Kiingereza na simu hiyo. Basi mlo wa mchana uliwadia, tukaketi na kuanza kula. Kimya kilitawala kwa muda sebuleni hapo, ndipo Dickson kukohoa kuashiria kutaka kuzungumza. Mama, abe mwanangu, unasemaje babangu? Alijibu mama ambaye ni mamake Gospa. Dickson alitangulia kwa kusema, samani mama, nimepokea simu kutoka kwa baba. Natakiwa niende kesho Uholanzi. Kuna vitu nahitaji kuvikamilisha. Natumaini nitakukuta ukiwa salama mama yangu. Sitokaa sana, nitawahi kurudi siku sio nyingi. Baada ya taarifa ile, hakuna aliyekuwa na furaha hata kidogo. Hatimaye siku ikawadia. Tulimsindikiza Dickson mpaka airport. Dickson alituaga, kisha mimi na mama kurudi nyumbani. Hai, samahani kaka, naomba unishikie mkoba wangu, narejea hivi sasa, aliongea msichana yule. Kwa mwonekano alikuwa ni chotara, yaani mzazi mmoja anaishi Tanzania na mwingine sio Mtanzania. Dickson alibaki mahali pale akimsubiri huyo mdada, na huku muda wa kuondoka ndege ulikuwa bado haujafika. Zilipita dakika kadhaa, hatimaye saa ikafika ya ndege hiyo kuondoka, lakini Dickson hakuweza kumuona mdada yule. Da, nachelewa, sijui atakuwa wapi, alijisemea Dickson huku akiangalia saa yake ya mkononi na kushtuka, muda ushaisha. Ilimlazimu kukimbia kuingia ndani. Hakukumbuka ya kuwa amebeba mkoba. Alichokuwa akifikiria ni kutoachwa na ndege ile.
Alishusha pumzi na kusali ili kumwomba Mungu wake amfikishe salama aendako. Hatimaye ndege ilifika uwanjani hapo na abiria kuanza kushuka. Dickson naye alishuka kisha kuelekea ilipo mizigo yake alichukua na kuelekea zilipo gari ili safari ya kwenda kwa baba yake ianze. Kipindi bado anashangaa shangaa, walikuja polisi wawili na kumwambia yuko chini ya ulinzi. Alistaajabu kwa nini na kosa lake ni lipi. Dickson hakuelewa chochote. Polisi wale walimkamata na kumpeleka kituo jirani na hapo alipokuwa. Aliwaomba simu angalau amjuze baba yake, akampatia. Kwa dakika chache aliongea na baba yake kisha kurudisha simu ile. Muda kidogo akaja babake Dickson kituoni hapo na kuuliza, "Where is my son?" Alionyeshwa na kuomba kuzungumza naye. "Di, umefanya kosa gani mpaka uko hapa?" "Baba, mimi sifahamu chochote." Aliamka babake Dickson akiwa na hasira kuelekea alipo askari wale. Ndipo akamwambia amekamatwa na kosa la madawa ya kulevya ambayo yalikuwa kwenye mkoba wa mwanamke, na mkoba huo umekutwa kwenye siti alokuwa amekaa Dickson. Kesi hiyo haikuwa na ushahidi wa kutosha, hivyo kurudishwa nchini Tanzania kwa ushahidi kamili. Hivyo Dickson kurudi nchini Tanzania na kufikia gerezani kwa lengo la kusubiri ushahidi wake ukamilike. Ila babake hakuweza kuondoka, alibaki nchini Uholanzi akiendelea kufuatilia kesi ya mtoto wake. Kama wasemavyo, hakuna aijuaye kesho. Mara pa uso kwa uso, John na Dickson. Hebu fikiria, ungekuwa ni wewe umekutana na yule aliyemfanya mpaka sasa hivi uko gerezani, ungefanyaje? Ila cha ajabu, John alipomuona Dickson alimkumbatia na kuanza kutoa machozi ya furaha. John alilia sana. Dickson alibaki akimshangaa asielewe chochote. Samahani sana Dickson, sijajua kwa nini umefika humu, ila najua utatoka. Kaniombee msamaha kwa mama, nimejifunza mengi, siwezi kurudia tena. Dickson, kabla sijaendelea, tufumbe macho tuombe. Dickson alibaki akishangaa, aliogopa kufumba macho, alihisi pengine John anamtania, ataweza kumfanyia lolote baya. Hakufumba macho. John hakujali sana, alisali kumwomba Mungu amsamehe na mama yake pia amsamehe kwa alichotenda. Alivyomaliza wakapiga stori za hapa na pale. Dickson hakufahamu kwa nini John alibadilika. Labda kwa vile alitambua kosa lake akaamua kutubu, au ni gia tu ya kulipiza kisasi. Dickson hakuelewa, aliendelea kujiuliza. Taarifa zikafika nyumbani kuhusu kurudi kwa Dickson mpaka kukamatwa. Sikutulia siku hiyo, ilikuwa usiku. Nikasubiri angalau pakuche nielekee alipo Dickson.
Sikupata usingizi usiku huo. Nilitamani angalau pakuche tu. Niliamka asubuhi na mapema, nikafanya kazi zote za nyumbani na kuanza kujiandaa na safari ya kuelekea alipo Dickson. Mara geti likagongwa. Nikatoka nje ili kutazama aliyegonga alikuwa ni nani. Kufungua geti nikapigwa na butwaa, sikuona mtu, ila nikaona gari likiwa mbele ya geti lile. Ambaye yupo ndani ya gari ni nani? Na je, John kabadilika kweli au ni njama alipize kisasi kwa Dickson? Tumefikia mwisho wa simulizi yetu sehemu ya 18, Uko Wapi Mama? Usikose sehemu ya 19 ili kujua kipi kitakachoendelea na bifu la Dickson pamoja na John.